Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Khutbatuna al-yawma ikhwatul a'izza ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mawdu'uha an-nikah, hukmu an-nikah wa ahkamihi. Sanatahaddathu al-yawm insha Allah an hukmi an-nikah wa ahkamihi. Uislam, hutuba yetu ya leo itazungukia akitaka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ndoa na hukumu ya ndoa. Kila mara huwa nakuashirieni mwanzo wa hutuba yangu, tuko katika zile zama za kuchanganya ya haki na ya batili. Tuko katika zile zama za kuvunja, kuchanganya haki na batili kama alivyosema Allah.
Anawalaumu Mayahudi ndani ya Qur'ani, ya ahla alkitab lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, enyi mliopewa kitabu, mbona mnachanga haki na batil na mnaificha batil kwa haki na ilhali mnajua. Leo Waislam kila jambo tukilipiga kwa tarbina ya Qur'ani alafu tulitie katika vitendo vya Waislamu. Allahu akbar, rabbuna yastur, rabbana la tuhlikna bima faala sufahau minna. Tunasema ye Mola wetu usituangamizi kwa yale wanayofanya wapumbavu miongoni mwetu, alafu wanajificha nyuma ya dini na wanadai kwamba ni dini. Na ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kifo chake alituambia, mimi nimekuachieni katika mnara mweupe, usiku wake ni sawa na mchana wake. Yule atayefuata mnara au njia hiyo hatopotea milele. Leo Waislamu bariki za mwikiza, Waislamu wanajificha ndani ya dini ili watu wajue kwamba wanafanya ni dini, lakini sio dini. Ada imetawala mpaka imepindukia sheria za Qur'ani, zinabaki zinasoma tu katika swala, kwenye mahfali ya harusi basi, lakini haziwahukumu Waislamu katika nyendo zao. Hadhihi hiya almusibatu alkubra, huyu ndio musiba mkubwa ambao umeisibu dini ya Kiislamu kwa hivi sasa. Yaati zaman yaqrauna annasu alqur'ana walqur'ana yal'anuhum, utakuja wakati watu wanaisoma Qur'ani na Qur'ani na walani. Ndio ule wakati Mtume alisema huyu, Waislamu wakisoma Qur'ani alafu zile aya walizisoma wakisikia katika vitendo, we mwanachuoni machozi yatakutoka. Waislamu, hii mukaddima na mukaddima zangu zingine za hutuba za siku hizi tanabahini, kuna mambo mengi tuyachekete, tuyarudie, tuyapembue, tuyaache vile vile alivyoyaacha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ndiyo wasia wa Mtume, rehma na amani zimwende Mtume, na maneno yake Waislamu yatatusuta siku ya Kiyama. Dauni ma taraktukum, dauni ma taraktukum, niachieni yale ambayo niliyokuachieni. Subhanallah. Nini maana niachieni yale niliyokuachieni? Maana yake yachukueni hivyo hivyo nilivyoyatenda, msizidishi wala msiyapunguzi. Innama adatul asr, innama halakat man kana qablakum kasrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, waliangamia watu wa kabla yenu, kuzidisha maulizo yao mengi, kupembua na kujadili na kuchungua na kuchuja yale wameambiwa na dini ya Rabbi. Allahumma aslih ahwal almuslimin alana fi alalam. Mwenyezi Mungu tunakuomba uitengeneze hali ya Waislamu ulimwenguni hivi sasa ni mbaya sana. Tunakunywa maji Mwenyezi Mungu na kula riziki kwa huruma wako. Dini yote tuko tunaisaga ya Rabbal alamin. La haula. Laiti kwamba si wanyama na watoto wadogo ambaye amri haijawa lazima kwao, basi hawangeweza binadamu kunywa maji katika ulimwengu wa Allah.
Allahu akbar. Waislamu, tunazungumzia leo ndoa na hukumu ya ndoa. Sio ndoa zenu za sasa ya Rabbal Alamin. Aya za ndoa ziko mashariki, Waislamu wako magharibi. Allahu akbar. Madda an-nikah, ndoa. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametumia neno hili la ndoa katika aya za Suratu Nisa, sura ya wanawake, kwa maana ya neno ankihu, oweni. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulath wa ruba'. Fankihu ma taba lakum, waoweni wale waliokupendezeni, wale wanayokupendezeni waoweni. Aya ya Qur'ani tafsiri yake, eti watu wanafikiri kwenda kumwoa yule mwenyewe sura yake inakuridhisha, rangi yake ya makopo, basi. Hapana. Waoweni wale wanaokupendezeni, ambaye mnawaridhia. Fankihu ma taba lakum, wale waliokuwa wazuri kwenu. Mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikia vile anatuambia Mtume, ewe Mtume, ni kumwoa mwenye nywele za kukokota anatembea shingo wazi, au mrefu mwenye supu za miguu? Ukimwambia kwambie asema wale mlale mnawapendeza wanaokupendezesheni. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Hadha tafsiru al-asri, hii ni tafsiri ya sasa, tafsiri modere. Isma'u ma maana ma taba lakum, man taba lakum, man hunna. Yaqulu ar-rasul al-karim mufassiru al-awwal lilquran, yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, tunkahu al-mar'atu li arba', subhanallah, limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha, fazfar bizati ddin taribat yadak. Watu katika ada ya watu katika kuwachagua wachumba, wachagulia moja katika mambo manne. Kwanza, uzuri wake wa maumbile. Pili, mali yake. Tatu, daraja yake ya nasaba. Nne, dini yake. Sasa we Muislamu, katika haya manne ambayo ndiyo ada ya watu kuwachagua wanawake, we mchagulie hilo la dini yake. Bila hivyo ukimchagulia haya mengine utaambukia patupu, utahomba. Ndangurambe ndo anchuruza mbomba, Warundi wanaimba mwimbo. Narangua wananidanganya, wananipa bidhaa mbovu, nikichuza na homba. Subhanallah. Mwanamke huolewa kwa moja katika mambo manne. Kwanza, kwa uzuri wake. Pili, kwa mali yake. Tatu, kwa daraja yake ya nasaba. Nne, kwa dini yake. Mtume anasema watu huchagua katika moja katika hayo manne. Sasa we katika hayo manne Mchagulie kwanza, ili tizama kwanza namba moja dini. Haya ngine yakija yakatazwi, lakini yatanguliwe na dini. Haya ngine yakiwekwa kwamba dini hakuna, achana naye. An-nikah, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulath wa ruba. Oweni wale wanayokupendezeni katika wanawake, mathna, wawili wawili, au watatu watatu, au wanne wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mnajua kwamba hamtofanya uadilifu katika hao wawili wawili au watatu watatu au wanne wanne, basi oweni mmoja. Dhalika adna alla taulu, hilo ndio tutakupelekeni ili msifanye jeuri. Mnaona Waislamu, kuwa mwanamke zaidi ya mmoja sio mlango uko wazi holela, uko mlango kwa wale ambao wenye kukamilisha shuruti zake. Buyenzi sio hivyo, kila mwenye ameongeza nyumba aneksi, basi yeye ameruhusiwa kuoa. Hasha wakalla, sivyo Waislamu. Ni hatari, ndoa nyingi ni ndoani na zitakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa. Hamtoweza kufanya insaf, uadilifu baina ya wanawake wawili wawili au watatu. Lakini pamoja kwamba mapenzi mtu ayamiliki, Mungu atakuhisabuni kuwagawia siku na kuwagawia nafakat, hatokuhesabieni safari za kuoga. Hiyo ni mapenzi, wala nyie hamyamiliki. Sasa kuna Waislamu wanachanga mapenzi na uadilifu. Wako wapi Waislamu wenyewe wa kusoma? Mapenzi yako fasi yake na uadilifu uko fasi yake. Uadilifu ni kuwagawia siku na kuwagawia nafakati. Ama mapenzi ni kuoga huku siku tatu za zamu na huku ukaoga siku moja. Hiyo Mungu hatakuhesabu, mbona huku ulikoga mara tatu huku ukaoga mara moja? Akikuuliza hivyo mwambie jibu liko wazi, mimi ya Rasulullah, mwenye Mola wangu, ya Rabbi, mi similiki mapenzi, wewe ndio unamiliki mapenzi. Hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wake zaidi ya mmoja, hamtoweza, japo mchunge hilo jambo, sababu mwa mlimiliki, Allah ndio analimiliki. Leo watoto wanazungumza dini hovyo kama kula karanga barabarani, hata wakina mama mambo wake wawili utawaweza? Hata Mtume alifanya riaa, wewe utaingia motoni. Mtume alifanya riaa, wewe unajua? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun qul hal yastawi al-a'ma wal-basir, sema kipofu na mwenye kuona wanalingana? Waislamu dini, kwa sababu hawajui thamani yake, kila mtu anazungumza dini. Subhanallah. Sikilizeni Waislamu, Mtume alikuwa anampenda Bibi Aisha kuliko wake zake wengine. Alikuwa akitoka asubuhi anawagawia nafakati, matumizi. Akishawagawia anasema, ewe Mola wangu, haya ndio ninamiliki mimi, ni hisabu kwayo, yenye kubaki ake ndio mapenzi, mimi siyamiliki. Sasa wana mama ambao wanachezea dini wanasema haiwezekani mtu agawe mapenzi, wao wanamkatalia Mungu anayesema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulath. Hilo jambo Uislamu likijulisha kitu linajulisha ujinga wa Uislamu kuingilia kuzungumza dini bila kuwa na ujuzi. Mtume alikuwa akimpenda Bibi Aisha sana, lakini alikuwa mgawii Bibi Aisha sana. Kwa ajili ya kuokoa muda nitatoa kisa kimoja.
Insha Allah, kuonesha uadilifu wa Mtume. Siku moja baada wageni wengi wa kwa Mtume walikuwa wakipenda kuja kwa Mtume baada ya swala ya laisha. Akaja mgeni kwa Mtume kisha swalisha laisha, akamwambia Mtume, mimi ni mgeni. Maana Mtume anajijua nyumbani kwake mara nyingi chakula cha jioni hakuna, alikuwa akiipa nyongo dunia Mtume. Tayib, akamwambia maswahaba, subirini kwanza hapo nitume mtu nyumbani kwangu akatazame kama kuna chochote cha kumkirimu mgeni, kama hakuna nitakuombeni mmoja amchukue mgeni. Tayib, ule sahaba akaenda kwa Aisha, kuna chochote? Hakuna. Kwa Hafsa kuna chochote? Hakuna. Kwa Zainabu kuna chochote? Hakuna. Kwenda kwa wakeze Mtume wote, akutana hakuna. Ili jambo likijulisha kitu uadilifu wa Mtume. Leo ingelikuwa ni wewe yule unempenda, wangekutana pengine kuna asali hata lita 3, kuna mikate ya Blue Band, lakini huku kwingine usiopenda kwa yule kiaupere ungekutana hakuna chochote. Au angeingia huku kuna nyama za kubanikwa, huku kuna dagaa wakavu. Huyu amuone kama ni mwadilifu, kipenzi chake na yeye hana kitu. Huyu ndio uadilifu katika kugawa matumizi. Ama Mtume wa Islam, jambo la kuonesha ajabu na tabia yake nzuri, Mungu anamwambia turji man tashau minhunna wa tuhwi ilaika man tashau. Wewe bwana Mtume, katika wake zako mchukue yule ambaye unayemtaka, umjongeze karibu yako, umpe yeye siku huyo, ukimchoka mweke pembeni, uchukue mwingine. Hii ni ruhusa kwa Mtume, sio kwa mtu mwingine. Lakini kapewa ruhusa na Qur'ani, lakini Mtume hata siku moja hakufanya hivyo. Katika maradhi yake Mtume aliyefia kwayo, akawa ikifika jioni anawaambia wake zake, leo ni zamu ya nani? Wanajua kwamba Mtume anamlenga Aisha. Wote wanamwambia leo ni zamu ya Aisha. Walikuwa wakeze Mtume wanawake wa dini, wanawake wema, wanampa siku zao Aisha ili kumridhisha mme wao. Hewa leo waleo mke wangu na mke wako. Kwa nani? Kwa bi mdogo. Maana mimi ni mama yake, mimi ndo nilimzalia. Lala hapo, niondolee upuuzi. Mgonjwa wewe, lala hapo na ugonjwa wangu hivyo hivyo. Ujumba gani huyu usioheshimu sheria wala Uislamu, kupinga pinga sheria za Uislamu? Ndio maana mabalaa mengi yanatupata. Naam, ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatumia hili neno oweni, neno ndoa katika suratu An-Nur. Anasemaje Allah? Wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum, waozeni wajane miongoni mwenu, wale wenye wanawake wajane waliofiwa na waume waliachika, wawaoze miongoni mwenu enyi Waislamu. Kul ayama minkum jamul aima, mwanamke ambaye alifiwa na mume au mume wake alikufa vitani. Naam. Wasalihina min ibadikum wa imaikum, na ozeni wetu wema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Mungu anajua hoja zetu, wenye ukwepa kuoa Mungu anawajua. In yakunu fuqara Yughnihimullahu min fadli. Kama wanachelea ufakiri ndio wanaokopa kuoa, basi waoe. Kuoa mna baraka, Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha katika fadhila zake. Ziko baadhi ya aya watu hujificha yemo vikikamukiza huwa nafika na zifasiri. Leo dini kwa inapotea. Unamwona mtu chai kwa mama, sukari kwa mama, sabuni kwa mama, mto kwa mama, shuka kwa mama, anaenda kuoa. Shida yake ni 50, hata 10 hana, anaoa. Mama yuko, mama yako ndio gorofani. Ukimwambia anasema hii yakunu fuqara, kwamba mtu mmoja wanatoaga hadithi ambaye muftaribu kwamba mtu mmoja alikuwa maskini, mtume akamwambia oa, akarudi niko maskini, mtume akamwambia oa. Mtume apinge Qur'ani? Ha? Mtume wa Mungu anaweza kupinga Qur'ani? Tizameni Qur'ani katika surati Nur, walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, wajiziwe na kuoa wale hawana uwezo wa kuoa mpaka Mwenyezi Mungu awatajirishe katika fadhila zake. Tayib, Mungu ndio anasema, maneno ya Mungu na ya mtume hayawezi kupingana. Maana ya hapa, mwenyewe anachelea ufakiri ni yule anakula 400 anapata 200, anakosa 200. Huyu aoe, ile 200 itabarikiwa. Lakini sio yule yuko yoheyohe, hana mbele hata nyuma, hata sabuni hana, ye mwenyewe apewe mkate na shangazi. La haula wala quwwata. Sabuni kwa mama, naye akamwongeza mama gharama ingine. Hapana, huyo ajizuia asiowi, sio fakiri kama huyo.